Jangwa la Chalbi ni jangwa linalopatikana katika kaunti ya Marsabit na lina ukubwa wa kilomita 100 mraba. Pembezoni mwa jangwa hilo, katika eneo la Korale, sherehe ya kuadhimisha siku ya ulimwengu ya jangwa ilifanyika hii leo. Kauli mbiu ya sherehe ya leo ni ardhi iliyoharibiwa ibadilishwe na kuwa ardhi yenye rutuba.
We want to raise public awareness on the issues to do with desertification and how, with concerted efforts from both state and non-state actors, we will be able to address the issues of desertification.
Land degradation is a big problem in this area. Unfortunately, the people in this place primarily depend on this land for their livelihoods. If you look at my background, you see a lot of sheep, a lot of goats, camels, and these are dependent. This is what people survive on in these areas. And for us, we really have to work with these communities to secure these places. And this is again exacerbated by the changing climate. Climate change is a big problem in this area that adversely affects the landscapes and also the people.
We need to conserve the spring because it is a source of livelihood for the people around here. You can see the vast land, which from the face of it, people might think it is unproductive, but there are hundreds and thousands of people who live around the oasis. And without water, of course, they can't be able to adapt to the kind of harsh environment which is here.
Kutunza maeneo yaliyoharibiwa huimarisha uchumi na kuboresha maisha ya jamii husika.
Hapa pia maji ni tofauti tofauti. Unakuta maji ya hapa ni tofauti na zile za huko, na za huko ni tofauti na ya huko. Zingine zinatumiwa kama dawa ambaye mtu akiwa na shida ya tumbo anakuja anakunywa hiyo maji anakuwa mzuri. Alafu mifugo pia, badala ya kutafutia dewormers ama nini, unakuja unazilete hapa. Hii maji inasaidia kuosha tumbo both ya binadamu na ya mbuzi pia.
Hii kisima ni ya zamani. Ni muhimu sana.
What we need to do with both state and non-state actors is to come together, look at ways how we can propose interventions that can halt this encroaching deserts. And around Kalacha area, I think they've done very well. We want to sensitize communities around here so that we'll be able to do what we call enrichment planting, especially around oases, to help communities at least stop this encroaching deserts.
Maelfu ya mifugo hufika hapa kila siku kukata kiu, hali inaonyesha umuhimu wa chemichemi hii. Siku ya ulimwengu ya jangwa huadhimishwa tarehe 17 Juni kila mwaka. Kuhifadhiwa kwa jangwa hili kutazuia chemichemi hii kutokauka ili kuwapa wanyama wanaoitegemea nafasi ya kukata kiu. Jan Kaburu, K24, kutoka jangwa la Chalbi katika kaunti ya Marsabit.